Kwa jina naitwa Dormohamed Issa, ni mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Kwanza awali yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na uzima. Tumekutana leo katika mji wa Iringa, katika manispaa ya Iringa kwa ajili ya maonesho ya utalii kusini mwa Tanzania. Kwanza niseme katika halmashauri ya jiji la Mbeya tuna fursa nyingi za utalii, mojawapo ikiwa tuna the highest point of all main road in Tanzania inapatikana katika jiji la Mbeya, yaani mahala parefu katika barabara kuu za nchi katika maeneo yote ya Tanzania ni ile eneo linapatikana katika jiji la Mbeya katika milima ya Koitere, na ukiwa pa eneo lile unaiona Usangu yote iko chini, bonde la Usangu unaliona liko chini. Lile ni eneo pekee yake linavutia watu kuja kuona na kuona jinsi gani Mwenyezi Mungu ameweza kuumba vitu kama hivyo na kuonyesha kwamba ufalme wake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapatikana katika jiji la Mbeya. Lakini kama ambavyo nimesema kwamba jiji la Mbeya ni lango kuu la kuingilia kwenda katika maeneo mbalimbali ya utalii. Lakini niseme kwamba katika jiji la Mbeya tuna fursa mbalimbali za uwekezaji. Kwa mfano leo tuna City Park pale ambapo tayari sasa hivi kuna mwekezaji ameweka, lakini bado kuna fursa nyingi za uwekezaji, kwa kuna maduka mbalimbali, kwa kuna maeneo ya kuwekeza. Mtu kama anataka kuja kufungua biashara yake anakaribishwa katika lile eneo. Kuna maeneo ya kuweza kuwekeza, kuna maeneo ya maduka, kuna maeneo ya kuchangamsha mji. Lakini vile vile tuna eneo la Uhindini ambalo tunategemea kwamba hivi karibuni tutajenga au tutaweka fursa kubwa kwa wafanyabiashara, tunawakaribisha sana. Lakini Mbeya ni mji ambao umekuwa na historia kubwa katika nchi yetu. Kwanza ukienda katika eneo la Mkapa kuna ngazi ambaye Mheshimiwa Baba Rais alikuwa anaitumia kuhutubia watu. Lile eneo mpaka leo tumelitunza na ile ngazi bado ipo. Kwa hiyo mtu akifika pale ataona jinsi gani ambavyo anaweza kuiona historia ya nchi yetu ya Tanzania. Kuna eneo la Sokomatola ambalo Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere kabla ya uhuru alikuwa akija Mbeya kwa anafika katika maeneo yale, maeneo ambayo bado yapo. Lakini katika nyingi na ni lango kuu la kuingilia. Ukitaka kwenda Kyela utakuja Mbeya, ukitaka kwenda wapi utakuja Mbeya. Kwa hiyo fursa zote za utalii zinaanzia katika jiji la Mbeya. Tuna mahoteli mazuri watu kuweza kufikia kukaa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba karibuni jiji la Mbeya limesheheni kila kitu kizuri. Upande wa mazao tuko vizuri. Kwa mfano kama sasa hivi tunahamasisha watu kulima mparachichi, tunaweka kila mahali kilimo cha mparachichi katika mkoa wa Mbeya. Kila mtu katika nyumba yake anahamasisha kupanda mti mmoja, ni mti kimvuli, lakini ni fursa kuweza kumpatia mtu kipato kwa jinsi siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo karibuni sana Mbeya.